Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-malikul haqqul mubin. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamun nabiyyin wa imamul muttaqin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, sifa zote kamilifu zinamstahili Allah subhanahu wa ta'ala, na swala na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yeye na ali zake na sahaba zake na Waislamu wote ambao watakaofuata mwenendo wa Bwana Mtume hadi siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala nasi pia tuwafikishe tuwe miongoni mwa wale ambao watakaofuata mwenendo wa Bwana Mtume hadi siku ya mwisho. Na ndugu zangu Waislamu, kama kawaida yetu na kama alivyotutangazia shekhe wetu, darasa letu la tauhid, darasa la kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukazungumza pale kabla, kama kisa alivyoashiria shekhe, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, kumfanya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kuwa mmoja. Kuwa mmoja wakati gani? Kuwa mmoja katika ibada zake. Kuwa mmoja katika ibada zake. Tukasema darasa letu lililopita, tukasema sababu ya Allah kuwatuma mitume ni kwa sababu gani? Nani atatukumbusha? Sababu ya Allah, malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kutumilizia mitume katika baadhi ya umma, katika nyumati, ni kwa sababu gani? Malengo makubwa kama vile alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ani'budullaha wajtanibu taghut. Malengo makubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kututumia mitume ni kwa sababu wale mitume watuambie kwamba tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na tujiepushe na ibada za taghuti. Ataghuti, wanachuoni wakafasiri ni kila kitu ambacho kinaabudiwa kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hicho kinaitwa kuwa ni taghuti. Na ndugu zangu Waislamu, darasa letu la leo titre yake au unwani yake inasema halillahu maana, ndo darasa la leo. Je, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi? Allah Subhanahu wa Ta'ala yu pamoja na sisi? Ha? Allah ambaye tunamtaja usiku na mchana yuko pamoja na sisi? Ndiyo ulizo. Ndiyo. Allahu ma'ana bisam'ihi wa ru'yatihi wa ilmihi. Bila shaka majibu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na sisi kwa kusikia na kwa kuona na kwa elimu yake pia. Allah yuko pamoja na sisi. Hiyo ndio itikadi yetu sisi Ahli Sunna wal Jamaa. Tukasema kwamba makundi katika dini yametofautiana na kuna baadhi ya makundi hawaitakidi haya ambayo sisi tunaitakidi. Hawakubaliani na kusema kwamba Mwenyezi Mungu yuko na masikio, hawakubaliani na kusema kwamba Mwenyezi Mungu yuko na macho. Yote hayo hawakubaliani nayo. Na sisi Ahli Sunna wal Jamaa sisi tunayakubali hayo kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kajithibitishia mwenyewe ndani ya Qur'ani na mtume wake sallallahu alaihi wasallama akayathibitisha katika maneno yake. Kwa hiyo sisi tunaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu anayo macho, anaona, lakini macho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, swali, je, ni kama haya macho yetu sisi? Jibu lake sisi tunajibu hapana. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anajua macho yake yako namna gani. Ndiyo majibu yetu sisi. Lakini tunaitakidi kwamba Allah yuko na macho na anasikia. Tukatoa mfano tu mdogo wa kidunia.
Ikiwa mtu anapokuwa bubu kwa akili ya karibu, mtu anapokuwa bubu, mtu huyo anakuwa iko na mapungufu au la? Mtu anapokuwa bubu au mtu anapokuwa kipofu, huyu mtu anakuwa iko na mapungufu kibinadamu, kimaumbile, sawa, bimaana hajakamilika. Sasa ikiwa kwamba yule ambaye aliyekuumba atakuwa anaona, vipi wewe uitakidi kwamba tusisemi kwamba anaona? Kwa hiyo sisi Ahli Sunna wal Jamaa tunamthibitisha Mwenyezi Mungu sawa na jinsi yeye mwenyewe kajielezea ndani ya Qur'ani. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala pindi alipomtuma Musa pamoja na ndugu yake Harun, alipomtuma kwa nani? Kwa Firaun. Allah alisemaje? Alisema qala la takhafa, qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Musa na Harun pindi walipokwenda kwa Firaun kumlingania, kumpa da'wa, kwa sababu Firauni alikuwa ni jamaa mmoja, alikuwa tishio shehe. Firauni alikuwa ni tishio kama jinsi Qur'ani ilivyomsimulia. Alikuwa ni jamaa mmoja, alikuwa ni mbabe kweli kweli, alikuwa haogopi hata kuua watu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomtuma Nabii Musa, Nabii Musa alikuwa yuko na tunasemaga kamcheche kiasi fulani, kauoga kiasi fulani kutokana na ule ubabe wa Firaun. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambiaje? Akamwambia yeye na ndugu yake Harun, akamwambia la takhafa, msiogopi, msihofu, innani ma'akuma asma'u wa ara, kwa hakika mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala kule muendapo, kule kwa ujambazi Firaun, mimi nasikia yale ambayo mtakayonena na mimi nakuoneni, nyie nendeni. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha kwamba yeye anasikia tena anaona. Kwa hiyo itikadi yetu na sisi Ahli Sunna wal Jamaa, na sisi tunaitakidi kwamba Allah anaona, yuko na macho na anasikia, lakini macho yake yako namna gani yeye mwenyewe anajua. Na hili suala watu wa bid'a wanakuuliza, wanaweza wakakuuliza, nyie mawahabi, ikiwa mnasema kwamba Allah yuko na macho au masikio yako vipi? Tuambieni. Majibu yake mjibu wa mtu mwambie Allah mwenyewe ndio anajua, lakini sisi tunaitakidi kwamba yuko nayo kwa sababu yeye mwenyewe kajithibitishia na mtume wake kathibitisha. Anasema sallallahu alayhi wasallam, innakum tad'una sami'an qariban wa huwa ma'akum, kwa hakika bila shaka mnamuomba yule ambaye anasikia tena yuko karibu nanyi. Mnamuomba yule ambaye anasikia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anathibitisha kwamba Allah yale ambayo tunamuomba sisi Allah anayasikia. Kwa hiyo Allah hana mapungufu ya kuwa kiziwi. Kwa hiyo zile itikadi za baadhi ya Waislamu kwamba tusimfananishe Allah na viumbe, sisi hatumfananishi Allah na viumbe, bali tunazungumza yale mwenyewe Allah akajithibitishia yeye mwenyewe kwa nafsi yake. Naam. Tunakwenda kingine kipengele, ma faida tauhid. Ni ipi faida ya tauhid? Ni ipi faida ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala? Ni ipi faida ya kumfanya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika ibada yake kuwa mpweke, usimchangi na kiumbe, usimchangi na yoyote katika ibada? Ni ipi faida yake? Faida tauhid hiya al-amnu fil akhirah min al-adhab. Faida ya tauhid, faida ya kumpwekesha Allah ni kujiwekea usalama kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama kutokana na adhabu.
Kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimaana wewe unajiwekea usalama baina yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili adhabu yake isikudiriki siku ya Kiyama. Walhidayatu fi dunya wa takfiri dhunub, na faida ya tauhid ni muongozo katika dunia, na faida nyingine ya tauhidi ni kule kusamehewa makosa yako ukiwa na itakidi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mpweke katika ibada, basi ni moja miongoni mwa sababu za Allah kukuhurumia, kukusamehe madhambi yako. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao walioamini, walam yalbisu imanahum, na imani yao hawakuichanga na shirki, bidhulmi ay ashirki, imani yao hawakuichanga na shirki, katika ibada zao hawakuzichanga na shirki. Ulaika lahumul amn, hao ndio tayari wako na usalama, wameshajiwekea usalama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa hum muhtadun, na hao ndio waliongoka, au ndio waliongozwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapoamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapoifanya ibada kwa kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala pasina kuwa na shirki, tambua kwamba umejiwekea usalama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema haqqul ibadi ala Allahi, haki ya waja sasa kwa Allah, haki ya Allah kwa waja wake sasa, au haki ya Allah kwa waja ni ipi? Maana hapo mwanzo tulisema Allah ana haki juu yetu na sisi tuna haki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haki yetu sisi kwa Allah ni ipi? Nani atatukumbusha haki yetu sisi kwa Allah ni ipi? Na Allah vile vile ana haki yetu sisi waja wake. Tukasema haki yetu sasa sisi kwa Allah ni ipi? Nani atatukumbusha? Nani atatukumbusha? Na hiyo ni haki ya nani? Hiyo ni haki yetu sisi. Haki yetu sisi kwa Allah ni sisi kumwabudu pasina kumshirikisha na chochote. Hii ndio haki yetu kwa Allah. Na ndio maana ukisoma katika sura Luqman unasikia Luqman, sikia wazazi wema. Unasikia Luqman anamwambia ya bunayya la tushrik billah, ewe mwanangu usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana katika ibada za Allah usimshirikishe, usimchangi na chochote. Anamuhusia Luqman, anamuhusia mwanawe, la tushrik billah, usimshirikishe Allah. Alafu akamalizia akasema inna shirka la dhulmun adhim, wallahi shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumvanga Allah, kumchanga Allah na mwingine ni kumfanyia Allah dhulma, ni kumdhulumu Allah haki yake. Kumwabudu yeye alafu unaabudu kingine, huku ni kumfanyia dhulma Allah. Inna shirka la dhulmun adhim. Luqman anamwambia mwanawe kumfanyia Allah shirki wallahi ni dhulma iliyokuwa kubwa sana. Kumwabudu Allah na kumwabudu mwingine ukamvanga ukamchanga ni dhulma kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haki sasa ya Mwenyezi Mungu baada ya sisi kutekeleza haki yetu kwake ni ipi haki ya Allah kwetu sisi? Tumesema kwamba sisi tuna haki kwa Allah, ambayo haki yetu ni sisi tumwabudu Allah pasina kumshirikisha. Sasa na Allah yuko na haki yetu sisi ni ipi? Alla yu'adhibu man la yushriku bihi shay'an. Hii ndio haki ya Allah. Sasa pindi sisi tutamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ibada yake hatukuiweka ndani ya ushiriki, basi Allah hatotuadhibu.
Ikiwa kwamba tukifanya ibada ambayo ndani yetu hakuna ndani yetu shirki, bimaana Allah hatutuadhibu. Hii ndio haki ya Allah kwetu. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi akamwadhibu mja wake ambaye hakumshirikisha. Japokuwa kuna baadhi wataingia, mtu anaweza akauliza, mbona kuna baadhi wataingia motoni? Ndiyo, kuna watu wataingia motoni, lakini kuingia motoni wataingia baada kwenye miaka fulani. Sijawatuma mkafanye madhambi shekhe, eti hatutakaa motoni milele shekhe. Waislamu hawatokaa motoni milele milele, ile ya moja kwa moja hapana. Lakini kama ulikuwa Muislamu alafu ukafanya shirki, shekhe, wala utakaa motoni milele. Mungu atukinge na moto wake. Kama ulisubutu tu kufanya shirki na wewe ni Muislamu, alafu bahati mbaya pa almautu, kifo kikakujia ghafla kabla ya toba, ni motoni milele. Utakuwa na moto ndani ya kina Firauni na wakina Karun, mnaungua shekhe. Lakini kwa huruma wa Allah kuna wale ambao Waislamu ambao walikufa wako na maasi ya kawaida, wataingia motoni baada ya miaka fulani, kwa sababu walikufa wa antum ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi ambao mmeamini, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na msifi aliyekuwa nyinyi Waislamu, nyinyi waaminifu. Baada ya miaka kadhaa ndo wataokolewa sasa kwa huruma wa Allah, kwa sababu hawakutenda shirki. Ndo wanaokolewa, watu wametoka motoni, wamechoka, wameshaungua. Tunamwomba Allah atujalie tusiupati moto wake japokuwa hata kwa sekundi shekhe. Tusiingie ndani ya moto wa jahannam japokuwa hata kwa sekundi. Tusi miongoni mwa watu ambao watakaa motoni alafu baadaye ndio waokolewe. Tusi miongoni mwao, atujalie tuingie peponi moja kwa moja. Na kwa hiyo tunakwenda sasa kingine kipengele kinasema shurutul qabuli al-amal, sharti ya kukubaliwa vitendo. Kuna vitendo ambavyo unatakiwa uvifanye ili matendo yako yakubaliwe, ili uombe dua ikubaliwe, lazima ufanye vitendo kadhaa ili dua yako ikubaliwe. Kuna mtu anafanya vitendo, mfano mtu anaandaa anafanya vitendo kwa kujionyesha, anafanya ibada kwa kujionyesha, matendo yake yakubaliwi shehe. Sharti ya kukubaliwa matendo, shuruti zake zipo. Tukae tunasoma haya Waislamu. Mtu asiji tu msikitini anaswali, anatoa tayari khalas nimemaliza. Hapana. Kuna sharti ya kukubaliwa ibada zako, matendo yako. Ni sharti zipi? Shurutu qabuli al-amal inda Allah thalatha. Sharti za kukubaliwa matendo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni tatu. Kwa kutaka wewe mja ukubaliwe matendo yako kwa Allah, lazima hizi sharti tatu uzitimize. Sikia sharti ya kwanza, al-imanu billahi wa tauhidu. Kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu na kumpwekesha. Kumwamini Mwenyezi Mungu kwa kumpwekesha. Unamwamini Mwenyezi Mungu kwa kumpwekesha aje? Bimaana ukifanya ibada usichangi na kitu chochote. Ndio sharti ya kukubaliwa matendo. Ukifanya ibada zako usimchangi Allah na chochote kile. Kumwamini Allah kwa kumpwekesha katika ibada zake. Ukiomba dua, omba kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio naomba dua huku alafu kiunoni uko na kitu ambacho kile kitu unaitakidi kwamba ndiyo sababu ya chenyewe kukukinga na ajali barabarani. Kile kitu unachokivaa ukaitakidi kwamba bwana, hii ni sababu ya mimi nitapata riziki. Ukifanya hivyo shehe, matendo yako yakubaliwi shehe.
Utafanya hiyo riziki yako yenyewe unataka utafanya, utaipata alhamdulillah, lakini kwa Allah swifu matendo yako hayakubaliwi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Allah katika Qur'an kwa kuyathibitisha, innal ladhina amanu wa 'amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula, wale ambao walioamini, waliamini, walimwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwamini, hapana ile ya kuamini amini ama kiupande upande, hapana, kishaka shaka, kuamini kweli kwamba hakuna Allah apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye tu, Allah mmoja tu. Tukasema maana al-ilah maana yake ni al-ilah maana yake ni ambalo ili neno, ili jina linakuja, hii sifa inakuja katika shahada la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ilah maana yake ni na katika umoja. Nani mwingine? Kumpokesha Mwenyezi Mungu katika mmoja, kuitakidi kwamba hakuna Allah apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah mmoja tu. Kwa nini tunasema hakuna Allah apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah mmoja? Kwa nini? Nani atatukumbusha? Kwa nini tunasema hakuna Allah apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mwenyewe tu? Kwa nini tunasema hivi? Kwa nini si Ahli Sunna wal Jamaa tunasema hivi? Kwa nini? Nani atatukumbusha? Wale ambao tulipata darasa, nani atatukumbusha? Na aha, kwa sababu kila chenye kuabudiwa kinyume na Allah, ibada hiyo ni batili. Ndio maana sisi tunaitakidi kwa hakuna mola, la ilaha illa Allah, kwa sababu kuna viumbe ambao wanaabudiwa. Je, hiyo ibada ambayo wanaifanya ni sahihi? Sio sahihi. Ibada hiyo ni batili. Anasema wale ambao walioamini, kweli wa kuamini, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, bila shaka hao watazawadiwa pepo ya Firdaus. Pepo ya Firdaus mnaifahamu ndugu zangu? Pepo ya Firdaus yataingia nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana wewe ukiamini Sheikh, utakuwa na mtume bega kwa bega. Mara yaliyoje Sheikh, uko na Mtume Muhammad ndani ya pepo Sheikh, mnatafuna zenu kuku ndani ya pepo uko na mtume, mara yaliyoje. Kuipata pepo ni rahisi, lakini sasa juhudi Sheikh, tunataka tufanye juhudi. Hatuwezi tukapata pepo kwa kusinzia Sheikh. Tumetoa hapa mifano hususan hii generation zetu sisi vijana ambao ndio mashababu, damu zetu zinachemka, ndevu zinaanza kuchomoza, tuko kwenye mitihani mikubwa. Tumuombe Allah. Sisi mashababu vijana tuko na mitihani mikubwa. Kuna wakati hata hapana inaweza ikatoka hapa, unapita tu. Unapita ujana sasa. Yaani ujana unakufanya unafanya mambo ya ajabu ajabu. Tumuombe Allah kwa sababu tuko kwenye kipindi kigumu sana. Hichi kipindi cha ujana ni kipindi kigumu sana. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul amantu billah thumma istaqim, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mmoja, kisha uwe na msimamo. Uwe na msimamo huyo huyo kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hata ukiyumbishwa namna gani, wewe itakidi tu hivyo hivyo, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili katika sharti za kukubaliwa matendo tumesema ni ngapi? Tatu. Jambo la pili, al-ikhlas, wa huwa al-amalu lillah min ghairi riya'i wala sum'a. Ikhlas. Ikhlas ni nini? Kila siku tunasikia nini ikhlas? Bwana ule fulani ana ikhlas bwana.
Tunasikia hili neno kila siku linajikariri, ule fulani, ule shehe fulani hana ikhlas, bandi. Al-ikhlas ni kufanya matendo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufanya matendo kwa ajili ya Allah, alafu katika matendo yale usifanye riya, usifanye kujionesha wala kutaka shuhura, kutaka umaarufu. Kuna mtu anafanya ibada anataka watu wamuone. Mtu anakuja kazini anawaambia watu, bwana, jana sikulala, jana usiku mzima nilishinda niko na swali qiyamul layl. Sheikh, haupati kitu, sio umeshatangaza ibada yako. Unataka watu wakusifie kwamba wewe ni mtu unasimamaga usiku, unaharibu matendo yako. Kwa hiyo unakifanya jambo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala kutaka watu wakuone wala kukusifia. Kuna mtu anatoa sadaka ili watu wamsifie, bwana fulani anatoaga sana. Anapoambiwa shida za msikiti atoe, lakini anapokuwa kwenye maharusi, subhanallah, au anapokuwa sehemu ya watu wengi, jamani, tunataka milioni 5, nani atatoa? Unaona mtu anatoa kwa mbwembwe, anataka watu wamsifie, fulani anatoaga. Sheikh, ukifanya hivi unajiharibia matendo yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anataka ufanye ibada isiyokuwa na kujionesha wala kutaka umaarufu. Fulani hivi ni hivi bwana, fulani ni hivi bwana. Hapana. Ukiwa mwenye tabia hizi, basi tambua kwamba hauingii katika hizi shuruti. Vitendo vyako vinakwenda na maji, habaa manthura, kama vumbi yenye kuruka. Liya'budu llaha mukhlisina lahu din, ili wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtakasia dini yake. Mkifanya jambo fanyeni kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kuitakasa dini yake, na sio kutaka watu wakuoneni wala wakusifieni. Hapana. Na ndio maana utazame hata dalili za wacha Mungu, hata masahaba radhiallahu anhu walikuwa wakisifiwa wanaanza kulia. Kuna mtu mwingine ukimsifia anaanza kucheka. Anaanza kucheka, anapenda kile kitu. Lakini wacha Mungu shehe, ukiwasifia wanaanza kulia. Kwa sababu kule kumsifia kunaweza kukampelekea kuhisi kuingiwa na kiburi na kitu fulani ndani ya roho, ukajikuta matendo yako yamekwenda na maji. Jambo la tatu, almuwafaqatu lima jaa bihi rasul, kukubaliana na yale ambayo aliyokuja nayo Bwana Mtume. Sharti ya tatu ya mja ili akubaliwe matendo yake kwa Allah ni kukubaliana na yale ambayo Bwana Mtume aliyokuja nayo yote bila kubagua. Mtume akisema fugeni ndevu, nyote mnafuga ndevu. Kateni suruali, sote tunakata suruali bila kubagua. Shehe, hakuna mtu nasikia sema bana, basi suna sio kukata tu suruali, suna ziko nyingi. Kama wewe unafanya hiyo suna ya kukata suruali na kanzu, na mimi nitafanya suna nyingine. Sheikh, kukubaliana na yote ambayo aliyokuja nayo Bwana Mtume bila kuyabagua. Katika sharti ya tatu ya kukubaliwa matendo yako kwa Allah, kama sisi alivyothibitisha Allah yeye mwenyewe, wama atakumur rasulu fakhudhu, Suratul Hashr. Yale ambayo alikujieni nayo Mtume, yale ambayo alikuelimisheni nayo Mtume, alikufunzeni nayo Mtume, maadamu ni wahi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fakhudhu, yote yachukueni shehe, usibague, yote yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo alikukatazeni Bwana Mtume yaacheni. Sababu yale ambayo Mtume alikukatazeni wewe ukikazania, wewe ukiendelea kudumu ndani yenu yale ambayo Mtume wa Allah kakukataza, basi matokeo yake utayaona shehe. Waqala sallallahu alayhi wasallam, Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man amila amalan, yule ambaye atakayetenda vitendo, laisa alayhi amruna, sikiliza, laisa alayhi amruna fahuwa raddun ay mardudun, yule ambaye atakayetenda vitendo ambavyo si katika dini yetu, si katika Uislamu. Ukija na kitendo ambacho Uislamu haujakusomesha, basi matendo yako hayo unarudishiwa nayo, mardudun alayhi, matendo yako hayo, ibada yako hiyo unarejeshewa. Anakuja mtu anatetea maulidi, oh maulidi nini, uzazi wa mtume ni shekhe, hayo yote utarudishiwa wewe mwenyewe, maadamu ni jambo alikuthibiti kwa mtume, alikuthibiti kwa wanafunzi wa mtume ambao ndio karne bora kuliko sisi. Vipi sisi itakuwa bora? Kwa hiyo chochote ambacho utakuja nacho akuanzisha mtume wa Allah, jambo hilo utarudishiwa nalo, litarudi kwako. Na tunakwenda kingine kipengele kinasema ashirkul akbar. Ni nini shirki kubwa? Shirki zimegawanyika Waislamu. Kuna shirki ndogo na shirki kubwa. Kuna shirki ndogo na shirki kubwa. Ili lazima tukae tunalikariri tulijue. Kuna shirki kubwa na shirki ndogo. Anasema ma huwa a'zamu dhunubi inda Allah, ni yapi madhambi makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Madhambi ambayo ukiyafanya wallahi kwa Mwenyezi Mungu kuna uzito sana. A'zamu dhunubu ashirku billah, katika madhambi makubwa, akbarul kabair, katika madhambi makubwa makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Tukasema kushirikisha ni vipi? Tukasema kushirikisha ni vipi? Kumshirikisha Allah ni namna gani? Kumwabudu kiili ndio jibu sahihi. Kwenda kuwafumu ndiyo, lakini kumwabudu kinyume na kuabudu kinyume na Allah, hiyo ndiyo shirki. Na hiyo kwenda kuwafumu, maana kuwafumu ni kwenda kuulizia mambo ya ghaibu, mambo ya siri ambayo kiuhakika hawayajui. Kwa hiyo yote ni shirki, Sheikh. Kuabudu kinyume na Allah tutayaona hapa. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ile dalili ya Luqman. Luqman anamwambia mwanaye, ya bunayya la tushiriki billah, ewe mwanangu, ewe kipenzi, mtoto wangu. Na hii ndio inatakiwa tabia ambayo wazazi wanatakiwa wawe nayo. Mzazi unakaa hata na watoto unawauliza masala ya dini, ujue ni vipi wanafanya ibada watoto wako, kama vile walivyokuwa manabii walikuwa na keti na watoto wanawauliza, unamwabudu nani? Luqmani anamwambia ya bunayya la tushiriki billah, usisubutu kumshirikisha Allah, usisubutu kufanya ibada kinyume na Allah. Inna shirka la dhulmun adhim, kwa hakika shirki bila shaka ni kumfanyia Allah dhulma, ni kumnyang'anya haki yake Allah ya kuabudiwa. Walamma suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na pindi bwana mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa ayu dhambi a'zamu inda Allah, ni ipi dhambi kubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni dhambi ipi kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Akasema bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, antaj'ala lillah, antaj'ala Allah niddan wa huwa khalaqaka. Dhambi kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kumjalia Allah subhanahu wa ta'ala na kitu. Waniddu ashariki, mshirika, ndio neno niddan, niddu, yani kumjalia Allah na mshirika.
Ndio dhambi kubwa ambayo inamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akawaahidi washirikina wote kwamba watakaa motoni kule, waona wanafiki, washirikina wanafiki watakuwa kule fi darkil asfali minan nar, kule chini kabisa, kule kwenye furu, kule kwenye moto unaanziwa kukongwa kule ndo atakuwa. Anidu ni ushirika, kumshirikisha Allah na kiumbe chochote. Naam. Ma huwa shirkul akbar, ni ipi sasa shirki kubwa? Baada ya kuona kwamba tumeshasoma madhambi makubwa makubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo Allah anayachukia, anatueleza ashirkul akbar huwa sarfu ibadati li ghairi Allah, ni kubadilisha sarf, kubadilisha ibada kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akatoa mfano kaduai ghairi Allah, mfano kuomba kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kukaa unaomba kinyume na Allah ni shirki. Wal istighathatu bil amwat, na kukaa unafanya maombi kwa wafu waliokufa, au al ahya'i al ghaibin, au wenye kuwa hai ambao hawapo. Tukasema kufanya maombi kwa wafu, tukatoa mfano gani kwenye darasa letu kama mnakumbuka? Kuomba wafu tukatoa mfano gani? Na tukasema, tukatoa mfano wa karibu ndugu zetu vijana wetu wacheza mpira, wanakwenda kule kumakaburi, wanakaa wanafanya dhikri, wanaomba watu wale wafu. Sheikh, wewe unamwomba mtu ambaye anataka msaada kwako, atakusaidia nini? Ule aliye ndani ya kaburi anahitaji msaada kwako wewe mwenye uko hai, kwa sababu ye mambo yake tayari finito, kama tu anavyosema Wareno, finito, finish, tayari mambo yake yamesimama. Sasa wewe vipi hivi akili inaingia kweli ukaenda kumwomba mfu, mtu ambaye anahitaji msaada, anahitaji wewe ndio muombe? Ule ambaye yuko ndani ya kaburi anahitaji bana, laiti ningepata fursa ya huyu ambaye bado yuko hai duniani, laiti ningepata fursa nikakata dakika 5 nikafanya dhikri, nikamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Anahitaji. Sasa akili mbovu ya binadamu, yeye anajua kwamba ila nikienda kuomba wafu ndo mambo yangu nitafanikisha. Vijana wacheza mpira angeni kuwa makini na hili jambo. Nikienda kuomba wale wafu wale, labda nikipasua mayai pale ndo nitafanikisha. La, huwezi ukafanikisha Sheikh. Ukifanya hivi ni shirki kubwa. Au kuwaomba watu ambao wako hai, ambao hawako, wako mbali na wewe, ukakaa unamuomba fulani wewe kupitia kwako wewe fulani, Mwenyezi Mungu kwa nini unaomba Mwenyezi Mungu ajalie kupitia fulani? Kwa nini? So, muombe direct Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uduuni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Usiombi kupitia mtu na kuomba fulani kupitia hii, muombe tu Allah direct, atakujibu kama si alivyoahidi, niombeni mimi nitakujibuni. Kwa hiyo shirki kubwa ni kuigeuza ibada kinyume na Mwenyezi Mungu, kumfanyia Allah ushirika. Hii ndiyo shirki kubwa, kumchanga Mwenyezi Mungu na kitu kingine katika ibada zake. Kadua, kama vile dua. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'an, na muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyie Waislamu muabuduni Mwenyezi Mungu na wala msimshirikishi na chochote kwenye ibada zake, msiweki kitu kingine jamani. Msipime kufanya shirki, msimshirikishe Allah na jambo lingine kwenye ibada zake, muabuduni tu Allah mwenyewe, ndiyo haki yake. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, min akbaril kaba'ir ashirku billah, katika madhambi makubwa sana, madhambi makubwa ambayo yanamchukiza Allah ni kumshirikisha.
Hal shirku mawjudun fi hadhihi al-umma? Sual. Je, shirki inapatikana katika huyu umma wa Mtume Muhammad? Shirki mpaka leo ipo? Wale ambao walikuwa zama za Mtume, tunajua shirki yao ilikuwa ni waziwazi. Wale makuraishi wa zama za Bwana Mtume walikuwa na abudu ile Al-Kaaba, ile mnaiona iko Maka, ile Al-Kaaba. Mle ndani walikuwa wameweka masanamu sheikh. Ile Al-Kaaba ilikuwa inazingirwa na masanamu. Masanamu ndio yalikuwa yanajaa pale. Na mle ndani palikuwa sanamu, visanamu vitatu ndio ilikuwa baba lao. Kuna sanamu anaitwa Lata, mwingine anaitwa Manata, mwingine anaitwa Uzza. Afara'aytumul Lata wal Uzza, Allah anasema afara'aytumul Lata wal Uzza wa Manata thalithata al-ukhra alakumu dhakaru wa lahu al-untha tilka idhan qismatun dhiza. Allahu akbar. Mwa ile Al-Kaaba sheikh palikuwa hivyo visanamu, ndio Makuraishi walikuwa na abudu, vingine wakaweka pale nje wakawa na viabudu, ilikuwa ni waziwazi. Sasa hizi zama, kwa hizi generation zetu tunaulizana, je, shirki ipo? Shirki ipo? Naam, maujud, shirki ipo. Wadalilu qawluhu ta'ala wama yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun, na hawaamini wengi wao miongoni mwao hawamwamini Mwenyezi Mungu isipokuwa wengi wao ni washirikina, wanafanya ibada kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuja kuona katika hizi zama, tutakuja kuona je, hizi zama zetu shirki ipo? Kuna wale ambao wanafanya ibada kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma hukmu du'a al-amwat au al-ghaibin, hukumu sasa ya kuwaomba wafu. Sikiliza hiyo hukumu ya kuwaomba wafu au wale ambao hawapo, ni hukumu ipi? Kuwaomba wafu, du'a al-amwat au al-ghaibina min ash-shirki al-akbar, kuwaomba wafu ni katika ushiriki, katika shirki kubwa. Qala ta'ala, Allah anasema wala tad'u min duni llahi ma la yanfa'uka wala yadhurruka, usiombi kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitu ambavyo havitokunufaisheni wala kukudhuruni. Wale wafu ambao wako ndani ya makaburi, hata ukiwaomba usiku na mchana, wallahi hakuna chochote watakunufaisha na wala hakuna hawana uwezo wa kukudhuru. Yaani mtu yuko ndani ya kaburi atoke akudhuru, hana uwezo sheikh, wala hana uwezo wa kukunufaisha na chochote. Yuko ndani ya kaburi, bali anahitaji msaada kutoka kwako wewe mwenyewe uko hai. Anasema Mwenyezi Mungu, fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin, ikiwa ukifanya hivyo ewe binadamu, ewe Muislamu, ukifanya hivyo tambua kwamba we ni miongoni mwa wale wenye kuidhulumu nafsi yao. Kumshirikisha Allah, kumfanya Mungu na ushirika, tambua kwamba wewe unaidhulumu nafsi yako. Na ndio maana ukiona hata katika dua za mitume walikuwa wakiomba dua. Mfano Nabii Yunus, Jonas alipokuwa yuko ndani ya tumbo ya samaki. Yunus mnamfahamu, ni yule nabii ambaye aliemezwa na samaki kule baharini alipokuwa iko nafanya kazi ya dawa, na hii kazi ya dawa inataka subra sheikh. Maana ukifanya kazi ya dawa wewe kubali matusi yote, watu watakutukana mpaka kama jinsi alivyokuwa bwana mtume. Mtume gani huyu kumbafu? Ndio sio Makureshi walikuwa wanamtukana. Mtume gani anakwenda sokoni huyu? Sasa mbona mnataka mtume mwenyewe afanye kazi? Mtume gani anakwenda sokoni? Huyo Mungu wake si ateremshe malaika tu ndo aje kutuambia hayo mambo ya Mungu. Matusi kejeli. Sana mtu ukifanya dawa lazima uwe na subra. Nabii Yunus alipokuwa anafanya dawa, Ile subra kidogo ikawa imemponyoka subra. Akawa amekimbilia baharini. Hapo tayari ameshapata ripoti kwamba adhabu itakuja. Akawatupa watu wake, akakimbilia baharini. Alipofika baharini akakutana tayari safina imeshapakia kila kitu, na yeye akaingia mle. Walipofika baharini, Sheikh, kule katikati sasa, bahari ilitomboka, bahari mambo yakakataa. Mambo yakakataa. Walifanya aje? Kama sisi inavyokuwa desturi, hata waendesha mameli wanafahamu. Tunasikia kwamba bahari ikitomboka kuna vitu wao wanatupa ili kwa kutaka kutuliza bahari. Ilipofika katikati hali ikachafuka. Ilipochafuka wale watu wakaona sasa inabidi tufanye kura. Watu wakatupa vitu, tufanye kura sasa. Inaonekana hapa baina yetu kuna watu wana mikosi, tufanye kura. Sheikh, walipofanya kura, Sheikh, wako ndani ya bahari katikati, ile kura ikamwangukia mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wale watu wakatazama, mtume wa Allah, haiwezekani. Mtume wa Allah vipi tutamtupa maji mtume wa Allah? Tutaangamia sote. Walipofanya kura ya pili, wallahi kura ya pili ikamwangukia Nabii Yunus. Ewa jamani, kutupwa ndani ya maji, lazima atupwe ndani ya maji mtume wa Allah. Hapana, haiwezekani. Wakakataa. Ewa tufanye kura tena. Wakafanya kura ya tatu, Sheikh. Ile kura ya tatu ikamwangukia tena. Allahu Akbar. Subhanallah. Ilipomwangukia Nabii Yunus, yeye Mwenyezi Mungu akampatia moja kwa moja ilham tu, yeye mwenyewe ajitose ndani ya maji. Alipojitosa ndani ya maji, kumbe Allah tayari ameshaiandaa ile balene, ile samaki kubwa ilikuwa inafuatilia ile meli. Alipoanguka tu ule samaki akapanua kinywa, na Nabii Yunus moja kwa moja tumboni mwa samaki. Allah anathibitisha, anasema faltaqamahu alhutu wa huwa mulim, Suratu Safat. Samaki ya hut balene ikameza, wa huwa mulim, huku nyuma akabaki analaumiwa, kama si mlivyokuwa hata je baadhi ya Waislamu wa leo, shehe akitereza tu matusi, na kule kulivyokuwa hata kule ilikuwa hivyo, akabaki analaumiwa, mtume gani huyo bwege Hata Waislamu shehe tu akitereza mtu mwanadini ni matusi shehe. Faltaqamahu alhut wa huwa mulim. Sikiliza Allah anasemaje? Anasema falaula annahu kana minal musabbihin. Sikiliza, laiti Nabii Yunus ndani ya tumbo ya samaki asingekuwa miongoni mwa wenye kumsabihi Allah, kufanya ibada ya tasbih. Allah anasema la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Wallahi la labitha, Allah anaapa, wallahi tungembakiza ndani ya tumbo ya samaki mpaka siku ya viumbe kufufuka, mpaka siku ya kiyama ndo angetoka mle. La labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, angebaki Nabii Yunus ndani ya tumbo ya samaki, lakini alikuwa anafanya ibada ya kumwabudia Allah mwenyewe peke yake. Wakati alipokuwa mle alikuwa anasema aje? Tunarudia kule, alikuwa anasema aje? Allahu akbar, la ilaha illa anta, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki. Sikiliza ile neno linarudia tena, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah tu. Ndo mada yetu. Subhana, akaongeza neno subhana, umetakasika wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Umetakasika na nini? Ametakasika Allah na nini? Anaposema umetakasika, Allah ametakasika na nini? Naam, na kushirikishwa na chochote katika ibada.
Umetakasika Allah subhanahu wa ta'ala, wewe hauna mshirika Allah, ukubwa ni wa kwako. Baada ya kumsifu Allah, na hii katika adabu hata za dua, unapoomba dua Muislamu, Waislamu wengi hata kuomba dua hatujui, subhanallah. Mtu akimaliza tu kusali subhanallah subhanallah, basi afu anainua mikono, Mwenyezi Mungu nipe mali, Mwenyezi Mungu nipe. Sheikh, unaweza ukapewa mali Sheikh, hizo mali zikakuingiza motoni. Allah tukinge Sheikh. Tuwe tunajifunza hata kuomba dua. Muislamu akimaliza tu kufanya tasbih, Mungu nipe mali, Mungu sijui nipe mke. Sheikh, Allah atakuletea mke itakuwa ni kasheshe. Huyo mke atakufanya uingie motoni. Mke anaweza kukupeleka kwenye shirki. Sikiliza alivyosema Nabii Yunus. Baada ya kumuomba Allah, kwanza akathibitisha kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, na umetakasika yewe Allah. Kisha akasema, akataja sana makosa yake, inni kuntu minadh-dhalimin, kwa hakika mimi nilikuwa miongoni mwa wenye kudhulumu nafsi zao. Nadhani bado tayari.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Naam, ndugu zangu, tunaendelea. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, man mata wa huwa yad'u min duni llahi niddan dakhala an-nar, yule ambaye atakayefariki, atakayekufa hali ya kuwa amemshirikisha, amefanya niddan ashariki, amemfanya Mwenyezi Mungu kuwa na mshirika katika ibada zake, dakhala an-nar, mtu huyo bila shaka moja kwa moja ni motoni. Sheikh. Huyo watu ngoja kuhesabiwa Sheikh, ni motoni. Yaani ukifa tu umefanya shirki, motoni moja kwa moja.
Hali dua ibada? Je, dua ni ibada? Suala, dua ni ibada? Naam, ad-dua ibada. Dua ni ibada. Mtu unapokaa unaomba dua ni ibada. Unapoambiwa ibada sio kuja tu msikitini kusali takbiratul ihram. Ibada ni mkusanyiko wa kila chochote ambacho utachokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakiridhia, ima iwe ni aqwal au af'al, maneno au vitendo, yote ni ibada. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ud'uni astajibe lakum, niombeni nitakujibuni, niombeni nitakujibuni. Unasikia Allah, niombeni nitakujibuni. Hapana kuomba wafu shekhe. Mkienda kucheza mipira msiendi kuomba wafu, kuomba makaburi ni haramu, ni shirki. Wala kutaka jambo lolote usitaki kwa binadamu, jambo lolote la kiibada usilifanye kwa kumlenga binadamu, kwa kulitaka kwa binadamu. Jambo lolote la kiibada lifanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu haki ya kuabudiwa na kuombwa ni haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Isa alivyothibitisha, niombeni nitakujibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale ambao wanafanya jeuri, kiburi katika kuniomba, sayadkhuluna jahannama dakhirin, ay dhalilin, nitawaingiza ndani ya moto wa jahannama kwa kudhalilika. Sheikh, Allah atunusuru na moto wake. Maana watu wa motoni Sheikh, ni kweli wataingia ndani ya moto aliyakuwa wamedhalilika, kwa sababu watapofika hata kwenye mlango wa moto, jambo la kwanza watu wa motoni watapofika hata kwenye mlango wa moto, jambo la kwanza malaika wataanza kuwadhalilisha na kuanza kuwakejeli. Alam yaatikum rusulun minkum, miongoni mwenu hawakukujieni mitume nyie, wataanza kejeli kuwakejeli. Sheikh, udhalili ulioje Sheikh, aliyakuwa moyo mko mnakwenda mnapelekwa ndani ya moto wa jahannam, moto mnauona. Hizi habari Sheikh sio asatirul awwalin kama jinsi walivyokuwa wakimwambia Bwana Mtume Makuraish sallallahu alaihi wasallam, wanasema hizo habari zako Muhammad ni asatirul awwalin, ni habari za kale. Wanashangaa, ajaala al-alihata ilaha wahida, we Muhammad, we unawajalia wa Mungu wetu kuwa Mungu mmoja, itawezekanaje? Yaani wa Mungu wetu wote unawafanya kuwa umoja au Mungu wako tu mmoja? Haiwezekani Muhammad. Walikuwa wanamwambia maneno hayo Sheikh. Yaani walikuwa wanaona ni kitu cha ajabu kuwepo Allah mmoja mwenye kustahiki ibada. Inna hadha la shay'un ujab. Muhammad, jambo hili ni jambo la ajabu sana. Kuwa na Mungu mmoja, Mungu wako ambaye unadai wewe, haiwezekani, ni jambo la ajabu. Sasa watu wa motoni Sheikh wataingia ndani ya moto waliokuwa wanadhalilika na wanapiga ukelele. Waqala sallallahu alayhi wasallam, anasema Bwana Mtume, ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada, dua ndiyo ibada. Sikiliza sasa kipengele kingine ambacho kinawagusa wafu. Haya ambayo tunazungumza Waislamu yapo, na ndio maana hata mashehe zetu walipotunga vitabu walikuwa wanasema mambo ambayo yako hai, kama si nilivyotoa mifano hata baadhi ya nchi za Kiarabu kule Matunis, Magharibi kule, nikatoa mifano mingi, hata Maegypte, Misri, ambako mimi alhamdulillah nilipita pale, nilisoma pale. Ni mambo ambayo nimejionea kwa macho, hapana kuelezwa, nimeona kwa macho yangu. Na mimi sehemu za makaburi hayo nilikuwa nafika.
Watu wanafanya ibada kwenye makaburi, Sheikh, wanaitakidi tena, wanaingia mpaka wengine wanatoa sadaka, wanaingia na mapesa kabisa, wanakuja wanafanya ibada na wanatoa sadaka kwa wale makaburi. Wanaitakidi kwamba kile ambacho kiko ndani ya kaburi ndio sababu ya wao kupata shifaa, ndio sababu ya wao kupata riziki. Hiyo ni shirki. Alhamdulillah, isipokuwa nchi moja ambayo tumeidiriki na tunawaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuwasalimisha, nchi ya Saudi Arabia. Wana mambo yao mengine Sheikh, lakini kwenye mambo ya ibada, kitu kinaitwa ibada, ushirikina, yaani wakijua serikali ya Saudi Arabia ikijua nyumba yoyote ambayo inafanywa ndani yamo shirki, shekhe, hiyo siku hiyo nyumba itazingiwa shekhe. Na ndio maana hata mnashuhudia kwenye matilvazi, ma TV, hata pale kwenye Al-Kaaba hawapendi hata watu wasogee, kwa sababu miaka iliyopita watu walikuwa wanakwenda mpaka na mawembe, wanakata ile libasu Kaaba, wanakata tu vipisi vipisi, wanakwenda kufanya shirki. Serikali ilipogundua hilo, kwa hiyo hata kufanya ibada wanatia pale usalama, polisi wa kuchunga ile sehemu. Na kule Madina kwenye kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walipazingira, mnaona kwenye tilvazi walitia vyuma. Mtu akitaka kwenda kumsalimia Mtume Abu Bakri, Umar, anasimama kwa mbali, hakuna kusogea pale, unasimama kwa mbali pale ndio unatoa salamu, usisogei pale, wametia polisi. Yote hiyo ni kuchunga watu wasifanye ushirikina. Kule kwenye makaburi kule Baqi penye walizikwa masahaba kule kote kule Badri, ukifika kule kwenye walipigana masahaba vita ya Ghazwatul Uhud, vita ya Uhud, makaburi ya masahaba waliklotire na kiplotiki kubwa sana. Watu ambao wamesha kwenda hija wanafahamu. Walipazingira yote wanaepuka shirki sheikh, kwa sababu shirki ni dhambi kubwa. Na pale Baqi wakapazingira na wakaweka kwenye mlango, wakaweka mapolisi. Yote ni kuzuia shirki. Lakini kwenye baadhi ya nchi maskini, kwa kuwa wanataka maslahi ya dunia, wameachia tu na kuwadanganya watu, eti hapa pako kaburi ya Huseni, kichwa cha Huseni kimezikwa hapa, watu wanafanya ibada. Imam Jaafar kule Misri, Imam Jaafar. Siku moja nimetoka maskani kwetu, nasema na nimenuia kwenda kununua samaki. Basi adhuhuri ikanikuta na mimi nimefika kwenye msikiti huyo unaitwa Masjid Jaafar. Nilikuwa sipafahamu Sheikh, nimeingia tu, tumeswali alhamdulillah, swala ya kawaida adhuhuri. Basi tukatoka kule, kutoka Sheikh, nikaona watu wa Indonesia, na hili jambo au ndugu zetu wa Indonesia ndio mambo wanapenda sana. Wa Indonesia na Wafilipino wanayapenda sana hizi ibada za makaburi. Nikaona wa Indonesia wengi sana, wengine baadhi wanafunzi Sheikh. Nikajua labda kuna msaada pale. Nikasema acha na mimi nisogee pale. Labda kuna magine yanatolewa pesa. Sheikh, nikaingia mle Sheikh, nikakutana kaburi kubwa, kaburi watu wako wanafanya tawafu. Wanafanya tawafu kama Al-Kaaba. Wallahi alazim nimeyashuhudia hiyo. Wanafanya tawafu, wanatoa sadaka mle ndani ya kaburi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, shirki ni dhambi kubwa ambayo inamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anasema hal yasma'u al-amwat ad-du'a, je, mauti wanasikia dua, wanasikia maombi ambayo unawaomba wale wafu wako ndani ya makaburi? La yasma'un, hawasikii. Wale watu wako ndani ya makaburi wanahitaji dua zetu sisi ambao tuko hai, Sisi ndio tuwaombee, sio wao tuwaombe wao. Allah anathibitisha, anamwambia, anamkatalia Mtume Muhammad, innaka la tusmi'u al-mauta wama anta bimusmi'i man fil qubur. Wale watu ambao wako ndani ya makaburi, ikhwa, wallahi siku moja Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu alipokuwa anapita ndani kwenye anafanya ziara makaburini na masahaba wenzake, aliwaadhia masahaba wenzake mawaidha ambayo ilimfanya Ali aliye machozi. Akawaambia masahaba wenzake, akamwambia laiti hawa wako ndani ya makaburi, laiti wange Allah subhanahu wa ta'ala angewapa uwezo wa kutamka, wa kuzungumza chochote. Anasema wallahi wangesema tunatamani siku moja ya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahu akbar. Tunatamani siku moja Allah atupe siku. Laiti angekuwa kuna uwezo. Ali anasema ndio maneno angesema, tunatamani siku moja ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukae basi tufanye istighfar. Kwa hiyo sasa ni ajabu mtu ambaye amepewa akili timamu anakwenda makaburini saa 6, saa 6, saa 9, saa 8 za usiku, anakwenda anaanza kuomba wafu ambao wamelala ndani ya makaburi. Haramu, Sheikh, shirki. Naam. Kipengele kingine, anwa'u shirki al-akbar, aina za shirki kubwa, ambayo ni kipengele tutaendeleza insha Allah, Allah akituwezesha kwenye darasa letu. Anwa'u shirki al-akbar, aina za shirki kubwa. Aina za shirki kubwa ziko na aina tofauti. Shirki kubwa ina aina zake. Kwa hiyo insha Allah kwenye darasa la kuja insha Allah tutajaribu kuweka wazi insha Allah aina zake. Na kwa kumaliza, yule ambaye kuna swala aulize insha Allah, aulize ndani ya mada, asitoki nje ya mada, aulize ndani ya mada yetu ya tauhidi. Karibuni. Kama hamna ulizo mimi nitauliza. Naam, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nilikuwa nataka unisaidie unipe faida moja au mbili ya Mwenyezi Mungu kuwaambia wa mitume wake, yule ambaye yoyote ataenda kinyume na yale Mwenyezi Mungu alimwagiza, na yeye atamwadhibu japokuwa ni mtume.
Naam.
Nilikuwa nasema unisaidie faida moja au mbili.
Yaani mitume na yule ambaye atakwenda kinyume na Allah atamwadhibu japokuwa ni mtume. Naam. Kwanza jambo la kwanza, mitume kama mitume wenyewe huwa hawaendi kinyume na nani ya Allah kamwe, kinyume na matakwa ya Allah. Mitume wanafikisha ujumbe vile vile kama jinsi Allah alivyowafunulia. Na ndio maana na hata wakienda, na kuna tahadhari ambayo Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtahadharisha nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya hii shirki, Sheikh. Akamwambia ikiwa kama laiti utafanya shirki kumshirikisha, nitakata koo yako. Unaona? Bimaana hata mtume akipima kufanya jambo lolote ambalo liko kinyume, basi Mwenyezi Mungu atamfyekelea mbali. Ingawa mitume wenyewe hawakwendi kinyume na maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile aya inasema la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min alkhasirin. Ewe Bwana Mtume Muhammad, Allah la in ashrakta, la in lamul qasam, lamu ya kuapa, ikiwa ukishiriki kwenda kinyume, la yahbatanna amaluka, basi vitendo vyako vyote vitabatilika na utakuwa miongoni mwa watu wenye kupata hasara.
Unasikia onyo ambalo hata mtume anaambiwa kwamba akienda kinyume na ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala atafyekelewa mbali. Sheikh. Ikiwa kwamba ni mtume na mtume ndio afanyagi madhambi, itakuwa mimi na wewe tumejaa madhambi ya ajabu ajabu, tumejaa kila kitu. Naam. Swala la pili. Naam. Fadhal.
Kama uko na mzazi wako ni mshiriki, baada ya kumlingania hakulinganikika.
فين مايكرو؟ انت قلت مايكرو. Inua sauti.
Naam Sheikh, kama kuna mzazi ni mushiriki, ukajaribu kumlingania lakini hakulinganikika, ukamfungia majina matatu, huko hukumu wako na kufikiria.
Kama uko na mzazi, kama anavyosema ndugu yetu, kama uko na mzazi, uko na ushahidi kweli mzazi ni mshirikina, ukamfungia maji na mataa. Sikia lugha za mtaani hizi. Ukamfungia maji na mataa, vipi hukumu yake? Naam akhi. Kwanza jambo la kwanza, itabidi umlinganie. Umlinganie Sheikh. Mlinganie mzazi wako, kaa naye, mlinganie, endelea kumlingania kama si alivyokuwa bwana mtume anawalingania wazee wake pale Maka, wa baba zake wenyewe walikuwa ni washirikina, na wewe kaa pamoja naye mlinganie. Ikiwa kwamba akikengeuka hataki kuacha shirki, jitahidi ukae naye mbali sana, lakini kumtendea wema kama mzazi, kumheshimu, utaendelea kumheshimu vile vile. Usitoki kinyume na yale ambayo, usikwendi kinyume na yale ambayo Allah kakuagiza, uququl walidaini sheikh. Lakini kaa mbali naye aliyakuwa unamlingania huko, na endelea kumfanyia wema. Hata kwenye matumizi jitahidi upunguze matumizi yako. Usimnyimi moja kwa moja, lakini jitahidi upunguze. Kama iwe kama vile adhabu fulani ndogo. Pamoja na hivyo endelea kumtii, usitoke kinyume na heshima yake. Kwa sababu ukitoka ukienda kinyume na heshima yake na wewe umeanguka. Naam. Naam. Naam.
Jisome mjia jamaa ukafiri wao mzunguko washiriki na pana mtu anaweza kuunganisha na ukafiri wa kawaida wa uzito ni moja
Ndiyo. Ukafiri
wa baba mshirikina
mshirikina yeye.
na baba mkafiri, ukafiri wa kijamii
Na baba Muislamu mshirikina na baba kafiri. Kuna utofauti kidogo kiasi fulani, japokuwa unataka kukurubiana. Huyu ni mshiriki, huyu ni kafiri ambaye anajulikana waziwazi. Huyu madhara yake sio makubwa kama huyu ambaye anaitakidi Uislamu aliyakuwa ni mshirikina. Madhara ya huyu ndo makubwa zaidi kuliko huyu ambaye yeye anajulikana ni kafiri. Ukiwa na baba kafiri labda iko kwenye dini nyingine, huyu anajulikana, huyu madhara yake aweza katudhuru sana kuliko huyu. Huyu ambaye anaitakidi ni Muislamu anaweza akawapeleka watoto kwenye ushirikina. Shon.
Akifa inajuzu murisi
Kumrithi. Hapo kuna utata. Kafiri akifa ijuzu kumrithi shehe.
kafiri wa kawaida na mshirikina
Kafiri na mshirikina shehe. Kama mtu akifa ni mshirikina, moja kwa moja ni kafiri.
na
Yeyote ambaye atakufa, tuko na ushahidi. Ni akifa tu tunajua huyu ni mshirikina, ni kafiri shehe.
haijuzu murisi kama
Na kama laiti tungekuwa tuko na nani hapa, kwa sababu hapa nyumbani tuko na matatizo, tuko na yale matatizo ya sisi kulindana sisi kwa sisi. Anaweza kuwa ni ndugu yangu kwa sababu ni Sheikh Abdul Karim, hata akifa tunamuosha, tunamsalia, tunampeleka nini. Sheikh, ndo maana tunasema hawa wazee wetu Sheikh walikuwa na baraka. Wazee ambao wameshafariki tuzidi kuombea. Huu mji wa Buyenzi ulikuwa na baraka wakati wa wazee. Wazee walikuwa wakubaliani na mambo kama haya. Watu wakigundua kama uko mshirikina hawakusalishe. Nadhani mzee wangu unayafahamu. Wakigundua kama uko mshirikina hawatakusalia, hawatakuosha, watakususia shehe. Na sisi ndio tulitakiwa tuwe hivi. Sasa sisi hapa tuko na ile kulindiana, Kwa sababu ni jamaa yangu au ni baba wa jamaa yangu, tunakwenda tunastiriana stiriana, na ndio maana tumeharibikiwa. Mtu akifa ni mshirikina, ni kafiri, kwa sababu yeye ataingia motoni moja kwa moja, hatotokaga huko motoni, atakuwa pamoja na kina Firauni na kina Karuna, watakuwa wote motoni, hawatatokaga. Sheikh, ni kafiri. Na wewe ukijua ni mshirikina, Sheikh, jikalie zako pembeni. Hata watu wakimsalia, jikalie zako pembeni. Maana sahaba mmoja Hudhaifa al-Yaman radhiyallahu anhu, wakati bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anataka kuiaga dunia, ndio sahaba pekee alikuwa ni msiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hudhaifa, wakati Mtume anataka kuaga dunia, alimpatia orodha ya washirikina wote na wanafiki. Akumpatia Abu Bakri wala Umar katika wale vigogo wale wanne, lakini alikuwa iko na msiri Hudhaifa, akampatia orodha. Sheikh, unajua wale maswahaba wakubwa wale wakina Abu Bakri, kina Umar, mtu alikuwa akifa, kama mfano Umar na Abu Bakri wanatoa jeneza pale nje pale, wale maswahaba baadhi yao wakubwa wakubwa wanakaa kwanza pembeni, alafu macho yao unajua alikuwa wapi? Kwa Hudhaifa. Wanatazama kwanza, vipi Hudhaifa atamsalia au la? Unaona, walikuwa naogopa Sheikh, wakiona Hudhaifa akusogelea jeneza na wenyewe wasogelesha, wanajua huyu alikuwa ni mshirikina. Walikuwa wasogelei mpaka wanamchunguza kwanza Hudhaifa. Sasa na sisi ndo tunatakiwa tuwe mambo ya kulindana tuyaache. Mtu tunajua ni mshirikina, amekufa ni mshirikina, tunamzingazinga tu, tunakwenda kumweka huko, kisha hukumu anaipata hukumu kwa Allah. Sasa lakini Allahu musta'an, tunalindana, na ndio maana tuko tunapata majanga kila siku, usiku na mchana, kila siku tunapata matatizo. Hatutaki kuwa wa kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Tena.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nachangilia kupitia babu mwenyewe, babangu mimi wazazi wangu wote ni Wakristo, na wote sasa lakini mwenyewe ndio unaweza ukazungumza kwa kwenye juu yao na kwa labda kwenda mstari shehe akaniambia kuna juu au kama ni mshikini au tunashiriki na nini na juu kama unaniishi
Ni mtu akifa ni kafiri, Mkristo, yani Mkristo yani. Je, itajuzu kwenda kumshindikiza? Sheikh, kama unataka kwenda kushindikiza, wewe tangulia kule kaburini, usifati msalaba nyuma. Na baadhi ya wanachuoni wamekataza kabisa. Wakatolea mfano kwa babake mdogo wakati alipokufa babake na Ali radhiyallahu anhu. Mtume na Ali akamuuliza Mtume, vipi nende? Mtume akamruhusu ende akamziki. Sasa na wewe huyu ni mshirikina, amekufa ni kafiri, lakini baba yako ni mama yako maskini, lakini hakupewa taufiki ya Uislamu. Wakati kuondoa sasa ile shubha isionekane kwamba wewe unashirikiana njia moja na Wakristo, wewe tangulia kule, wampeleke kule, wamweke, wewe uko na rudi zako. Pale ndo mambo yanakuwa yamekwisha.
Kienda na gari kama gari moja
Ulimwengu wa kileo kuna gari moja shekhe, hata hivyo dunia leo kuna gari moja. Hata unakwenda na kinga shekhe, panda kinga. Uislamu uko ni rahisi shekhe, hakuna hoja. Ukikosa kinga nenda na miguu shekhe, mbanda tangulia na miguu. Uislamu ni rahisi. Hii dini sio ya mchezo kaka. Hakuna pa kupenyeza, hakuna cha ujanja ujanja. Useme mimi ujipangie ujiletee dharura. Hakuna cha dharura. Isipokuwa kwenye mambo ya sheria. Naam.
Kuna ulizo, ikiwa labda mtu atakuwa amefanya jambo la shirki kubwa
Ndiyo.
alafu akatoweka katika siku hiyo, lakini yeye katika ujuzi wake alikuwa hajui kama ile jambo ni shirki kubwa. Sasa huyo mtu kwa Allah ana hukumu gani?
Alifanya shiriki kubwa, alafu hakujua.
Ndiyo, lakini yeye hajui kama ni shirki kubwa.
Yeye hakujua.
Yeye hajui kama ni shirki kubwa, sawa na elimu yake labda ndogo au namna gani, kisha akafa.
Kisha kafa.
Na ile shirki yake.
Hilo jambo hukumu yake hilo tunamwachia Allah mwenyewe. Tunamwachia Allah mwenyewe ndio atamhukumu. Sisi tunahukumu kile ambacho kiko cha dhahiri, lakini yale ya siri sasa, labda huyu alikufa yuko kwenye shirki, na haya mambo yanapatikana sana. Unakutana hasa hawa dada zetu ambao wako kwenye baadhi ya ndoa, akipata tu kamtihani anakimbilia Kigoma. Anakimbilia Kigoma eti Sumbawanga, eti anaenda kule kuwaganga. Sheikh Mauti anamkuta huko. Ni hatari. Anafika tu pap, siku mbili tatu unasikia wana fulani amefia kuwaganga. Allah subhanallah. Allah tukinge shaka. Fulani amefia kuwaganga. Tunaleta maiti ya dada fulani, lakini wamemkuta huko Kigoma, amefia kuwaganga wa Kigoma. Allah tukinge, wallahi mtihani. Huku kote ni kutokuwa na kule kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio yale tumesema kumfanya Allah, kumfanya mshirika na jambo lingine, kufanya jambo, kufanya kitu kuwa sawasawa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wadada wengi wanafia huko, tunapata ripoti, anakwenda ku mauti anamkuta huko.
Sasa samahani, msichana na huyo na baba yangu akafa, nikapewa kawaida takutaka kushirikiana na ndugu zangu msalaba kwenda kumzika.
Naam, ndiyo kwenda kumzika. Ndio ile ameuliza akhia.
Ameuliza swala kumbe na akisha katangulia kule sema kama inajuzu.
Ndio ile. Ndiyo.
Akisha sasa akiwa ni tariki sasa afwa akiwa ni murtad vipi
Ni murtad. Murtad ni kafiri.
ni kafiri sawa.
Murtad acha mtu akisharitadi. Wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun. Yule ambaye atakayertadi kutoka ndani ya Uislamu akifa ni kafiri moja kwa moja. Allah anathibitisha. Hakuna cha mjadala wowote. Akifa mtu akiritadi alafu mauti unamkuta, wa huwa kafirun.
Sasa sitarudi ile fasi atazidi uzito huyu mkafiri amekufa hakuwahi kuwa Muislamu
Naam?
kwa mujibu wa ile swali la mwanzo.
Ndiyo.
Hivi sasa akifa huyu murtadi
Huyu murtad anakuwa tayari ameshakuwa kafiri.
sio mamoja na ukafiri wa huyu wako sawasawa.
Tayari watakuwa wako sawa. Si wako wameingia kwenye ukafiri wote.
Na ile tangulie kumzika anikutane kule na nitangulie anikutane kule,
Na wewe tangulia shekhe. Wewe nenda ukamstiri. Lakini usifati msalaba shekhe.
natangulie kwanza japokuwa
Wewe tangulia. Usifati msalaba kwa sababu gani usifati msalaba? Kwa sababu Muislamu kuonekana nyuma ya msalaba ni shubuha. Unajiweka kwenye shubuha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia sana tujiepushe na shubuha. Shubuha ni hata mtu mfano mathalan aunywaji pombe, wewe sio mnywaji wa pombe, lakini unakwenda mfano pale pako baa, unachukua kiti chako unakaa pale kubaa, japokuwa unywaji pombe, watu tunajua bana fulani anywaji pombe, lakini kule kukaa pale kubaa kwa Muislamu ni shubha, lile linawafanya watu wa kuanze kukujadili. Mbona fulani akayo vipi nini? Usho sasa Mtume haya alituambia tujiepushe na haya. Watu tusikae tunawapa watu fikra.
nikifika kule nipokee mwili wake nimteremshe ndani ya kaburi au nitizame
We tazama sheikh, usipokee mwili wake. Tazama, ni ndugu yako.
baba
Baba.
awa mama
Kwa hiyo na nani sanduku? Kwa ile sanduku. Hapana, weka pembeni. Weka pembeni sheikh. Yaani chochote kile ambacho watafanya Wakristo kuhusu ule baba yako kafiri, weka pembeni, usifanye chochote. Harakati yoyote usifanye. Sababu ule mtu akuhusu, kuna watu wake ambao anahusiana nao kwenye upande wa kiimani. Weka pembeni, ushuhudie tu basi. Na.
Kama vile mtu alikuwa ni Alafu katika nafsi yake akawa yuko na kizunguzungu kama vile mwenye anataka kutubu,
Kutubu.
kisha malakul mauti akachukua nafsi yake, lakini alikuwa na nia ya kutubu, ila alikuwa nafsi yake.
Nia ya kutubu. Huyo wewe unaona kama huyo ni sawa na Firaun. Sawa na Firaun. Na ukumbuke Firaun wakati alipotaka kutubu. Firaun wakati maji yanamuelemea sheikh. Maji yameshafika huko. Akaanza sasa kukumbuka Musa ni mtume wa Mungu. Musa na Haruna. Kwa sababu imefikia sasa wakati ndio unaonesha kukurejea. Malakul mauti akavuta roho yake. Na huyo mtu sheikh alikuwa na nia ya kutubu, lakini akafa kwenye ushirikina. Wote amhukumu wake kiubinadamu. Ameshakufa ni mshirikina tayari. Tayari ameshakufa ni mshirikina. Na hukumu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi zaidi. Kama alikuwa na nia ya kutubu, Allah akamfisha kabla ya toba na nia yake mwenye hiyo hukumu, kwa sababu ni mambo ya ghaibu, hiyo hukumu tunamwachia Allah mwenyewe atahukumu. Akitaka atamwadhibu, akitaka atamsamehe. Naam.
Nilikuwa naulizia hapo kuhusu watu ambao wanaendaga kwa waganga. Katika Uislamu pana tiba aina mbili tu za haki na zenye ziko kinyume za batili.
Zabati.
Sasa watu wengi hatujui kutofautisha tiba nyingi, watu wanaenda sababu ya uchovu wa maradhi, ye hajali hapa anaenda ndio nataka tusaidie, mtu atajua aje hii ni tiba ya haki.
Ndio maana tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na maradhi ambayo yatatupelekea kufanya maajabu. Shekhe, kuna mtu anapata mtihani wa maradhi, anaumwa, yani anaumwa mpaka anakata tamaa. Umeshaona? Na wakati wa maradhi ndio wakati unapata mitihani mingi. Huyu anakujia fanya hivi, mwingine anakujia fanya hivi. Na kwa kuwa mgonjwa anakuwa yuko na pupa apone, apate shifa. Sheikh anaweza akakujia mshirikina akakudumkiza kwenye shirki. Kwa sababu mgonjwa anakuwa anatamani labda nikifanya hivi ndio nitapona, labda nikifanya hivi ndio nitapona. Lakini tumehusiwa, mtu ukiwa kwenye maradhi kaa sana unamuita Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye matatizo. Maradhi yamekusonga, kaa unamuita Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama jinsi alivyokuwa nabii gani? Nabii Yunus alipokuwa kwenye matatizo, tumbo ya samaki, Sheikh, alikuwa na usiku wa aina tatu. Wanachuoni wanasema kwanza alikuwa na usiku wa duniani wa kawaida, na usiku wa ndani ya tumbo ya samaki, na usiku wa ndani ya bahari. Alikuwa anazongwa na usiku wa aina tatu, wa duniani kawaida, na usiku wa ndani ya tumbo, na wa ndani ya bahari. Akaona hapa haya ni makubwa, haya ni mazito. Akaanza sasa kumuita sasa Allah. Baada ya kuona bana ameshazidiwa, ndio akaanza kuwa anaimba la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Na wewe ukiwa kwenye matatizo aina yoyote, maradhi, matatizo aina yoyote, jitahidi kumuitaita Allah. Asiji mtu akakwambia oh, sijui utafanya hivi, sijui nenda Simbawanga, Kigoma, ndo pako waganga. Kama sisi tunadanganyika. Wanakuja wa Tanzania ndugu zetu hapa, wanakuja na vitu vya ajabu ajabu, na sisi tunadanganyika maskini. Na kwa kuwa wameshajua hapa Burundi ni sehemu tu, ukija tu na kakitu utawazoa Warundi. Wanaambizanaga kule, eba mnataka mpige pesa, nendeni Burundi. Mtu anakuja na vitabu twake kwa Kiswahili, tumaduadua fulani, sijui tumaubani ubani, anakuambia sijui ukifanya hivi utachanganya hivi unywe nini. Shehe, uongo shehe. Wanatutia kwenye matatizo shehe. Mtu anakuja anakusanya wakina aswa hawa wake zetu, ndugu zangu, wake zetu, wallahi wake zetu tuwe makini nao. Hao wake zetu watatufanya wengi wetu tuingie motoni. Wanawake wako wanafanya maajabu, wake zetu wanafanya maajabu. Akisikia tu Kuna mganga ametoka Kongo, yuko moteli fulani, anamfuata. Yuko mganga yuko moteli. Mganga yuko moteli, wanamfuata hao. Si mliaona hapa mengi alipokuja ule Mkomoro, mnakumbuka? Miaka fulani mnakumbuka wazee? Baadhi ya vijana tulikuwa tuko wadogo. Wakina Abdusalam yeye na hamkuwa mjazaliwa nyinyi. Alikujaga Mkomoro hapo. Ulikuwa? Si tulikuwa tuko wadogo tunakumbuka. Tulikuwa tuko tunasoma Kadiria kama sikusahau. Kumbuka kipindi hicho niko somo la sita. Mwalimu wangu Sheikh Mjosi, Allah mrehemu. Anakuja Mkomoro Sheikh. Eti amekuja na madawa ya wanawake, atawatibu wanawake, sijui bahati. Sheikh Mkomoro alifikia hotelini. Baadhi ya wanawake waliziniwa Sheikh. Mkomoro alikusanya pasipoti za watu eti atawapeleka Dubai. Vijana walikusanya pesa. Mkomoro alikwenda ametoka, anafika airport akampatia pasipoti kijana mmoja, wapelekee wajinga kule Buyenzi. Si mliyaona Waislamu? Sasa hao watu wanakuchezea, walishajua kama wana Burundi ndio sehemu rahisi, ukienda tu na maduadua utapiga pesa. Ule Mkomoro alikwenda na kula mamilioni ya pesa. Akachukua pipa huyo akaenda. Na alikuwa akizungumza Sheikh, Allah alikuwa alimpa kipaji hadi analia, unakumbuka mzee? Alikuwa anazungumza kipaji kweli. Alafu lilikuwa ni bwana la mtu jeupe. Akizungumza naam, akitoa aya, aya inatoka ndani ya koromeo, sauti ya kiume Sheikh. Kumbe tapeli. Amekusanya pesa za watu, pasipoti, akaenda aeroport. Chukueni mapasipoti yenu. Sasa tuwe makini. Alifikia hoteli moja hivi hapo nani hapo. Ndio kwenye wakina mama, wake zetu, wakina mama na wadada zetu, ndio kwenye walikuwa wanajaa kila siku. Eti wanakwenda kufanyiwa dua. Dua unafanya wewe shehe, wewe ni shehe gani unafanya dua na mke wa mtu chumbani? Kama sio matatizo unaleta. Sasa Waislamu tujitahadhari na haswa hao wake zetu ambao tunaoa, haswa hao wake zetu wa kisasa, wake wa mateknolojia, wake wa simu, wake wa mawhatsapp, wake wa mafacebook, wake wa ma-Instagram. Sheikh, ni mtihani, tutapata matatizo. Watatuletea vitu vya ajabu. Hao wanawake wewe umekaa hivi unasikia nakwambia anakwenda sehemu fulani, kuna mganga fulani amekuja kutoka Tanzania, alafu anakupanga vizuri sana na wewe unapangika. Shekhe atakupeleka pabaya siku ya kiyama. Shekhe, mtalaumiana wallahi. Tuwe makini sana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, acha tuishie hapa. Darasa la kufata tutasoma ni kama tulivyoahidi, tutasoma aina za shirki kubwa insha Allah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuweza kuyasikia mazuri na kuweza kuyafata. Tujalie mwisho uliokuwa mwema, atujalie riziki zilizokuwa za halali na zile za haramu atuepushie, atujalie kuipata pepo yake kwa huruma wake ya Rabbul Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.